Naam, na mtazamaji, wagombea wa chama cha DCP kutoka eneo bunge la Kabete na kaunti ya Kiambu wameibua hofu kuhusu madai ya kuwepo kwa mpango wa shambulizi kabla ya ziara ya kiongozi wa chama hicho Rigathi Gachagua katika eneo la Kabete leo hii. Wakizungumza na wanahabari, wagombea hao wameonya kuhusu vitisho vinavyodaiwa kulenga mkutano huo, wakieleza wasiwasi wao kuhusu usalama wa wananchi watakaohudhuria. Wamesema mkutano huu unatarajiwa kuvutia umati mkubwa wa watu wakiwemo wanawake na watoto, wakisisitiza kuwa haikubaliki kwa aina yoyote ya vurugu kuelekezwa kwa mkusanyiko wa aina hiyo. Wakati huo huo, wamevitaka vyombo vya usalama na haswa polisi kutoa ulinzi wa kutosha ili kuhakikisha usalama wa washiriki na kudumisha utulivu wakati wote wa mkutano.
We are receiving reports that there are elements who want to interfere with our plans tomorrow, namely goons who are planned to be sent from neighboring constituencies, including Kikuyu constituency and Kiambaa constituency. So we've made this presser to condemn any planned actions and warn anyone who's planning to bring violence tomorrow that we shall deal with them.
Kwa sababu kama unakuja kupiga ati Rigathi mawe, wewe ati unajiita goon, tafadhali wacha tudumishe amani na tuheshimiane.
DCP ni chama cha amani, ni chama cha umoja na ni chama cha Wakenya. Na vile vile kunafaa kujulikane kwamba Kenya kuna sheria na kuna katiba, na katiba imetupatia uhuru wa kujiexpress na uhuru wa kufanya siasa chini ya kidemokrasia hapa Kenya. Na kwa hivyo tunasema tunahisi serikali na wale wote ambao wako serikalini, polisi na DPP na wale wote wazingatie kwamba tutakuwa na mkutano wa amani.